Nyinyi ambao mlikuwa mnafanya kazi mnalipwa, kuna hawa ambao pia wanahudumu wako na zile sare zile.
Ndio, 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 ndio.
Je, unafahamu pale mtaani walikuwa wakija wakihudumu, wale walikuwa wanachukuliwa vipi, wanatunzwa vipi labda na hili shirika la NYS?
Sasa wale wenye walikuwa na sare, sasa sisi tuna report kwao. Mimi ni mkubwa pale kwa najua na vijana pale, so tuna report kwa wale wenye wako na sare uniform.
Naam.
So wale wenye wako na sare sasa ndio watapeleka ujumbe wetu mbele kwa wakubwa pale. Yeah, so hao pia wako na wakubwa wao.
Naam.
Yeah, so kila step kuna mkubwa, kila step kuna mkubwa. So wewe unaongea tu na mwenye ako na uniform peke yake, atakujibu, of which inaweza take time kukujibu. Anakwambia nimepeleka, lakini naangaliwa, lakini ngojeni tu. Yeah,
Na, mbali na huo mfumo wa utaratibu wa nani anaripoti wapi, ulikuwa unashuhudia jinsi wanavyochukuliwa, kimombo kuwa treated, manake lazima wawe pengine wanalipwa, wanachukuliwa namna gani, na mkiwa pamoja lazima mtazungumza, watakuwa wanakuelezea masaibu yao.
ni kweli,
Mlikuwa mnapata fununu jinsi wanavyochukuliwa na shirika zima?
ni kweli. So wale hawange kufichulia nini inaendelea pale, lakini unless ukuwe close now ndio akufichulia kwambie hapa kuna shida.
Naam. Ehe.
Ni ile tu sisi pia tuko tunanyanyaswa vile pia nyinyi mnanyanyaswa, lakini kuvumilia tu juu hatuna kitu, hatuna kitu tunaweza fanya.
Ehe. Ehe.
Na ukionekana unafungua mdomo too much, utaambiwa hapana, kazi yako imeisha.
Ehe.
So inabidi hata kama unanyanyaswa uko tu, at least upate tu kakitu every week, hata kama ni kidogo, hiyo 200 300, unaona, so ili tu ufaidike.
Utulie ufaidike.
Yeah.
Na mtazamaji, wacha nikuhusishe kabla ya kuja kuchukua maoni ya mwisho ya mgeni wangu. Je, unahisi kwamba sakata hizi ambazo tunashuhudia hasa ufisadi zinaathiri vipi vijana? Je, mtazamaji, vijana wanaathirika vipi kutokana na ufisadi nchini? Sir Davis anasema ufisadi kukithiri na kukita mizizi nchini inawanyima vijana sana nafasi za ajira, na hii ni kwa sababu pesa zinavujwa, zinawekwa na kutumiwa na wachache. Kumbuka Rais Obama alipozuru Kenya mwaka 2015 aliwapatia moyo sana vijana, lakini hatujaona lolote. Bernard Orina anasema kutoka Naivasha, ufisadi umechangia maradhi makubwa sana katika jamii yetu, na vijana sasa hawana kazi, wanafundishwa binafsi, wanatumia vibaya rasilimali zao na zaidi kufundishwa ukabila. Vijana tunatumiwa vibaya katika hizi hali zote. Alafu nisome ya mwisho hapa ya Abdi Hussein anasema vijana wanakosa kazi na pia maisha yao yanakuwa magumu sana kwa sababu ya ufisadi ambao unazidi kuleta umaskini katika taifa letu. Ujumbe wako labda tunapoona haya yote yanafanyika na wewe ulikuwa ndani NYS, sekunde 30.
Okay, leo nimefurahia vile nimeona rais wetu wa Jamhuri ya Kenya akiongea kuhusu mambo na ufisadi vile atakuwa na deal nayo, which president is a very good friend of mine, na nimeshukuru sana na nitampongeza.
Aha.
So hiyo msimamo venye amesimama nayo, naomba tu iendelee for hii kipindi yake miaka 5, isikue zile agenda four, big four, ikuwe ni kama maize scandal, NYS scandal, tree scandal and electricity scandal, so ikuwe ndio big four, lakini sasa yeah, isikuwe ufisadi.
Naam. Ehe. Hivyo hizo ajenda nne zisigeuke kuwa ufisadi. Ujumbe mkali sana kwa Rais Uhuru Kenyatta.
So naomba, nimeshukuru sana.
Asante sana. Huu ni George Sole ambaye ni kijana, awali alikuwa akifanya kazi na NYS, lakini anasema iliyofanyika yakafanyika, kazi hiyo ikaisha. Naitwa Lofty Matambo, shukran za dhati kwa kuweza kuwa nami kutoka saa 5 hadi sasa. Naondoka, lakini mwenzangu Akisa Wandera atoka anaingia kwenye news desk saa 7 dhuhuri, taarifa hizo kwa lugha ya Kimombo. Endelea kutazama KTN News, tukutane saa 10 tena katika mbiu ya KTN. Kwa heri.